Hawezi? Ameweza hajaweza? Mama ameweza hajaweza? Tunapenda wamama, Your Excellency, wale ambao walisema ya kwamba sijui Meru community is a patriarchal community. Not at all. Tunapenda wamama wenye wako na heshima, mama zetu, sister zetu, na tunawapenda sana. Mmoja ni huyo mwenye ameongea mbele zetu. Your Excellency, yangu ni machache sana kwa sababu ya muda. Kwanza ni kushukuru kwa sababu ya kutembea Meru. Meru ni nyumbani kwako, kwa marafiki zako na kwa jamaa zako, watu ambao wanakupenda. La pili, Your Excellency, Meru tuko na amani, tuko na umoja. My brother Senator Kathuri Murungi ameongea hapa akasema Meru sasa we are united, we are one family, we are one team, we are a community that has a focus that is headed to a great future. Na mahali kuna amani, mahali kuna umoja, that is where God commands blessings. Na kwa sababu ya umoja na amani ambayo tuko nayo, Your Excellency, ndio maana uko hapa Meru. Wakati tulikuwa na mafaragano, kuchukiana, matusi, kuumana na hayo yote, haukuwa unakuja hapa Meru kwa sababu pia wewe haungependa kuaibishwa mbele ya dunia, ungependa mahali pa heshima kama jinsi tuko na heshima siku ya leo tukiwa na the head of state. Ya pili, kwa sababu ya amani, Your Excellency, kwa sababu ya amani na umoja wa Wameru saisi, na nataka kushukuru sana viongozi wote wa Meru, nishukuru makanisa, nishukuru wazee wa Njuri Ncheke, nishukuru the business community, Chamber of Commerce, all the stakeholders ambao tumeshirikiana kuleta Wameru pamoja, kuleta viongozi pamoja, ndio tuongee kwa sauti moja, sauti ya maendeleo ya Wameru. Tuongee about the future of our community. Your Excellency, kwa sababu ya amani, Meru tumekuomba hospitali yetu ambayo umesikia MCA wa Njia Ward, Deputy Speaker, ameongea mambo ya ugonjwa wa kansa ambao ni very rampant hapa Meru. Hospitali yetu Meru Teaching and Referral Hospital, Your Excellency, tulikuomba utupe support so that the hospital ipande ifike ngazi ya level 6 kama Kenyatta Hospital, na wanajeshi wako, Your Excellency, the Minister of Defense, wako katika hospitali yetu ya Meru Teaching and Referral Hospital wakiendelea na ujenzi to increase the bed capacity so that hospitali yetu iwe level 6 na tuweze kuinua mahospitali hizo hizi ziko chini. Tupigie rais wetu makofi mazuri. Your Excellency, kwa sababu ya amani na umoja wa viongozi wa Meru, kwa sababu sitasema mimi gavana ndio nilikuja kwako nikakuomba, ni viongozi wa Meru, senator, wabunge, speaker wa assembly, wazee wa Njuri Ncheke, wakati tulikuwa State House, tukakuomba Your Excellency, you support us kwa sababu ya kupandiza Meru iwe the sixth city katika Kenya. Na Your Excellency, we are on that road, we are traveling towards that destiny. Ameru ndiendo bori bana bakenda twethira twena city ya Meru. Ibo kwenda Meru yetu yitethue ya city. Ibana bakwenda Mokai. Ibo kwenda rais wetu atu support twethira twena city. Ibana bakuwa nteto wikareke na turombere rais ethire na inya ibana bakuwa. Your Excellency, tuko kwa hiyo safari, umeniuliza hapa na nikakuambia we are on that track. Already tumepitiza hizo cabinet paper katika mikutano yetu na tunapeleka county assembly ifuate njia hiyo ikienda, Your Excellency. Your Excellency, stima hapa Meru tunaendelea kupata last mile. Waziri wako na pia PS ni kama amekuwa Meru hapa, mara ako Igembe North, mara ako Igembe Central, mara ako Tigania. You have a wonderful, wonderful PS ambaye anatusaidia kwa mambo ya stima. Lakini vile umesikia, unapofanya juhudi, kuna wengine ambao wanahujumu juhudi za serikali, au watu wa Kenya Power and Lighting Company wanaharibu sifa ambazo PS wako anafanya hapa Meru, Bwana Alex, na tunasema wachukuliwe hatua. Wameacha community ikiwa kwa giza, especially this Nyambene region.
Nikimalizia, Your Excellency, ni kwamba kuna state launch. Mheshimiwa Speaker, Deputy Speaker wa Senate ameomba ya kwamba uwe hapa Meru siku 3 siku 4, so that tukuambie mambo yote ambayo yanatukabili hapa Meru. Lakini sasa, Your Excellency, hata ukikubali, siku nyingi umekubali na umelala kwa hoteli hapa na pale, mara nyingine unatoka Sagana ukikuja Meru, mara nyingine unatoka State House School ukikuja Meru. Sisi tunaomba, Your Excellency, tunaomba, Your Excellency, ibana bakwenda His Excellency akanyumbera nene State House a Meru kotwekerera kweya na kurara Meru na tugeta kinya twe kumwonera Meru. Ni wangapi wanasema His Excellency ajenge State House hapa Meru? Your Excellency, hatutaki utoke Sagana. Meru pia tumebarikiwa. Tunaweza house the president of this great nation. Na kwa hivyo tunaomba state launch ile ambayo itakuja the next hapa Kenya iwe hapa Meru. Umetuma our brother PS Gitonga, ameanza hiyo process ya kutupea shamba so that tuanze huo mkakati wa kujenga state launch, na hiyo kazi inaendelea. PS wako ambaye ni mchapakazi Gitonga anaendelesha huo mradi, na tunaomba support so that the next visit yenye utakuwa nayo hapa Meru, usiamuke mapema, amuka hapa Meru so that wazee na viongozi wapate nafasi ya kukuambia mambo ambayo yanatukabili hapa Meru. Your Excellency, masoko zinajengwa hapa Meru, kila constituency masoko zinajengwa. Mojawapo inajengwa ile kubwa ni soko ya Gakoromone ambayo ulitupatia milioni 800, 800 million, ambayo tunajenga soko kuu katika nchi ya Kenya, inajengwa hapa Meru. Antu betu ndiburia atiri, antu betu ndiburia atiri, kasua katuneane, kasua katuneane. President nao tunenkera bira tuwitia na naete Msamaria mwema kwetu. Hata sisi, Your Excellency, when you be need, and I know the need that you'll have in 2027 and beginning today, ni need ya support, political support. Tutakupea kura hapa Meru. Tunasema rais wetu ni tu tamu yana loi tamu yana a Profesa Kindiki mwana wetu amutuma ntwethingia na kenda tonenkanira president wetu two term. Watu wangu, nataka kuwaomba tuchukue kura ituthikirane. Rucio rura runene rwa kuita keki e Kenya, rucio rura runene rwa kuita kitheo kietu turi Ameru ni kura. Yukia kimee kia kuita keki e Kenya, ukirie injara tuwe tukayukia kimee. Antu ba Meru meibaiyikene na kuwata kimee. Kimee kira kinene ikura ya kuringira kura rais wetu te sawa sawa. Nataka kumalizia, Your Excellency, mambo ya title deeds, mambo ya titles, mashamba yetu hapa Meru, especially Nyambene region, kuna shinda. Tunajua umepeana title deeds zaidi ya 200,000 zaidi, kwa sababu umepeana title deed hapa Tigania West, PS wako na waziri amepeana hapa Igembe North, lakini Your Excellency, kuna title deed 22,000 ambazo zimelala katika ofisi ya Ministry of Lands, zinahitaji tu signature. Hawa watu wa Igembe Central, watu wa Igembe North, watu wa Igembe South wapate title deed, cheti dhibiti, inaitwa cheti miliki ya shamba, nikenda tumba gutetheka, Your Excellency. Kwa hivyo ile simu ambayo unapiga ukiambiwa mambo ya Wameru, piga hiyo simu kwa waziri wa Home, tuletewe hiyo, huyo mwenye hajaweka signature aiweke, tuletewe hizo title deeds. Umetupea dual carriage pale Meru Town. Your Excellency, umetulipia ndeni ya milioni 700 ambayo ni kama ile tu Msamaria mwema ambaye alikuta mtu amefinyika, Amedharauliwa, ameachwa na wote, kwa sababu hii ndeni haijakuja wakati wako. Your Excellency, ilikuweko kwa serikali zile zingine, lakini wewe ndio umekuja kuhurumia Wameru, ukatuondolea huo mzigo, na sasa Wameru tunaweza tekeleza maendeleo na hizo fedha ambazo tungepea yule mwekezaji ambaye alikuwa amewekeza pale Leopard Rock. Na Your Excellency, kama Wameru tunasema asante. Your Excellency, wahenga walisema mficha uchi hazai, mficha uzi uchi hazai. Tuko na shinda hapa Meru ya teenage pregnancy. Teenage pregnancy, Your Excellency, si shinda ya serikali kuu haswa, ni shinda yetu kama county government, ni shinda ya kanisa, ni shinda ya wazee wa Njuri Ncheke, ni shinda ya community leaders. Lakini Your Excellency, kwa nini naileta mbele yako? Naileta mbele yako kwa sababu tuko na shinda ya administrative units. Area hii, Your Excellency, unaweza kuta chief moja amesimamia wondi yote. Unaweza kuta, Your Excellency, sub county ambazo zinatakiwa kugawanywa zitoke kama sub county 4 5, zi create job opportunity for our qualified young people. Na hizo constituents, hizo sub counties hazijakatwa, Your Excellency. Kwa hivyo mojawapo ya contribution ya teenage pregnancies ambayo ni uozo wa jamii ni kwa sababu hakuna security, hakuna chief karibu, hakuna sub chief karibu, hakuna DCC, hakuna ACC. Your Excellency, kulingana na huruma zako ambazo unapenda nazo watu wa Meru, tugawanyie hizi area zikatwe, kukatwa, kukatwa. That is what is called devolution. Tupeleke maendeleo karibu na mwananchi, tupeleke security karibu na mwananchi, na pia tutachunga watoto wetu ambao ni watoto wasichana. Your Excellency, nataka kumalizia saa. Your Excellency, tunajua kilimo ni uti wa mgongo katika nchi ya Kenya na pia hapa Meru. Wewe mwenyewe ukulima uko ndani ya roho yako, unataka Kenya iwe food secure, watu wa Kenya wasiombe chakula nchi za nje. Lakini Your Excellency, njuzi wakati kulikuwa na mambo hapa kidogo, our cereals board ya Maua ambayo ina serve the whole Nyambene region, Tigania East, West, Igembe Central, Igembe North and Igembe South, Your Excellency, imefungwa. Tuko at risk ya kukosa chakula msimu huu wa kupanda nonto, kwa sababu cereals board yetu ilipovunjwa na wale wakora ambao walikuja wakisema one term, wakavunja. Sijui kama watu wa one term ni waharibifu generally, they are generally destructive. Wakavunja cereals board, wakaiba fertilizer, wakaiba cement, wakaiba chuma ambazo zilikuwa za kujenga soko ya Maua. Your Excellency, zile zote ambazo properties zilikuwa vandalized ambazo ni private, wenyewe walirejesha na waka renovate, saizi biashara zinaendelea. Lakini hii ya serikali ambayo, Your Excellency, iko under the Ministry of Agriculture bado imefungwa. Tuko at risk kama community ya kukosa chakula kwa sababu watu wa eneo hili hawatapanda na fertilizer. Ile simu yako pigia Waziri Kagwe, hiyo cereals board ifunguliwe kesho tupate fertilizer ya kulima, Your Excellency. Namalizia saa. Eneo hili linahitaji maji. Waziri wako Muga anajaribu sana, lakini bado it's a drop in the ocean. Region hii, block hii ni eneo kame, kuna shinda mahali ambapo ulienda ukatafuta pesa ya kutengeneza Nithi Bridge, mahali ulienda ukaomba, Your Excellency, kwa sababu ukiomba Mungu anakufungulia. Tafuta vile unasaidia watu wa eneo hili la Nyambene, Tigania East, West, Igembe Central, Igembe North and South. Tuko na shinda ya maji. Tafuta mahali utatutafutia pesa mzuri, utuwekee mradi kubwa kutoka Mount Kenya ama Nyambene Hills, Your Excellency, tupate maji ya kulima katika area hii. Ingine na nikimalizia, Maua Stadium. Maua Stadium, Your Excellency, uliamurisha ya kwamba wale ambao maafisa wa jeshi wanajenga MTRH, Meru Teaching and Referral Hospital, Pia wajenge Maua Stadium. Lakini Your Excellency, kuna wezi wa mashamba wamekalia Maua Stadium, na ninawapa you with your authority, because I am not supposed to give any authoritative command in your presence, Your Excellency. Niamurishe wale ambao wamekalia mashamba ya Maua Stadium, we are coming for you, tutawatoa. His Excellency ana support talanta za vijana, na hatuwezi support talent za vijana kumonetize talents bila kuwa na viwanja vya michezo, recreation facilities ambazo zimenyakuliwa na watu binafsi. Hao watu watoke wasitoke jameni? Turenda kubwethia public participation. Antu bara bakarerete kithaka kia Maua Stadium bete kana barie kuo? Bete kana barie kuo? Ibana bakua bete. So hata nyinyi wenye mumekalia mmeona, sitawaita wakora kwa sababu sijui muliingiaje huko, lakini hata nyinyi mnaona wenye nchi wanasema muende. Namalizia, Your Excellency, mambo ya Igembe Campus Chuka University ambayo iko Igembe South ni shida kuu, ni mwiba katika hii community. Hii community haina any higher education institution. Nyambene region haina. Kwa hivyo Your Excellency, tunajua tumekuimbia mpaka saa ingine inaweza kukuudhi, lakini tunaomba usiudhike, tuhurumie, upeane hiyo university kama vile utahurumia watu wa Igembe Central leo, uwape barabara ya Kore ambayo tulipotoka State House tuliambiwa hatujasema mambo ya Kore. Si leo tumesema? Rwareto kuwa na munene wetu akuibwa na eta kubwithia mantu nontu bwa mantu yau. Register kwa SHA, SHA inafanya kazi, bara bonthe bataregister kiri SHA ninkuburomba buregister nikenda twithira twi covered. Health is very critical, iko katika county, na tunaomba tujiandikishe kwa SHA, tujiandikishe kama wapiga kura, ndio tuwe tumejiandaa kuingiza president wetu 2027. Nkithiria harambee! Harambee! Rais wetu, president wetu, serikali ya Kenya, barabara za Meru, afya ya Wameru, masomo ya Wameru, ukulima ya Wameru. Hatupigii rais two term kwa sababu si yeye anataka, ni maendeleo tunapigia two term ndio tuendelee kupata maendeleo. Deputy President wetu, Deputy President Professor Kithure Kindiki, ambayo ni kijana wetu, ukitoka tunajua wewe kama huyuko, Kithure atahangaika before tushike laini tena ya kuingia State House kama Wameru. Tutachukua njia ndefu, lakini hii yako ni fupi, ni kuingia straight, bora we umemaliza yako 2032. Towateni mpesi yetu na nkuro na mpe na kuwa mbu na kuringa thirimbi. Tukaribishe His Excellency the Deputy President wa nthi ya Kenya, Professor Kithure Kindiki. Inuka juu, inuka juu, inuka juu, inuka juu. Asante. Karibu Your Excellency the DP. Karibu sana.